Bwana Yesu asifiwe siku ya leo, jioni ya leo. Majina ni Pastor Jane Muthenya. Nimeokoka, Yesu ni Bwana ndani yangu. Jioni ya leo nimekuja katika mahali niko sahi, tuongee maneno ya Mungu. Ni muda mrefu sana hatujaongea neno la Mungu, na leo nimekuja tuongee neno la Mungu, ambao neno la Mungu ndio chakula cha waliookoka. Kwa hivyo leo nataka tuombe, tuarike Roho wa Bwana mahali hapa atusaidie tuweze kunena neno la Mungu na tuielewe. Na kabla sijasoma maandiko ambayo nimepewa na Roho wa Yesu, nataka tuombe pamoja. Mungu Baba, kwa jina la Yesu Kristo, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni mfalme wa ajabu. Hakuna Mungu mwingine kama wewe, hakuna ukuu kama wako, hakuna nguvu kama zako. Wewe ni Mungu wa ajabu. Tunanyenyekea chini ya mamlaka yako na uwezo wako Bwana. Roho wa Yesu, nakukaribisha mahali hapa, uwe pamoja nami napoenda kuachilia neno lako kwa watu wako. Roho wa Yesu ukawasaidie. Pasipo wewe siwezi kitu. Sante kwa wakati huu, uwe nami unishindanie, na ni kwa Yesu aliye Bwana nimeomba na kuamini. Amen and amen. Tunaenda kusoma kitabu cha Isaya. Hapa ni Isaya 61 verse 1 to 2. Isaya 61 verse 1 2. Mistari miwili tu ndio nitasoma na nitasoma kwa Kisungu. Inasema hivi: The Spirit of the Lord God is upon me, because the Lord has anointed me to bring good news to the poor. He has sent me to bind up the brokenhearted, to proclaim liberty to the captives, and to open the opening of the prison to those who are bound. Number 2, to proclaim the year of the Lord favor and the day of vengeance of our God, to comfort all who mourn. Hii ni maandiko ambao Yesu aliingia kwa synagogue akachukua kitabu kilikuwa kimeandikwa kitambo na Isaya. Na Yesu akasema, Roho wa Mungu yu juu yangu, amenipaka mafuta kufungua waliofungwa na kuweka mateka huru na kutangaza mwaka wa Bwana. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, na hii neno ni yeye aliandika, aliisoma katika miaka zile nyingi sana, na leo nimekuja na hiyo neno la Mungu. Nikwambie hivi, Yesu alikuja kwa hiyo sababu ya kufungua waliofungwa, kuweka mateka huru. Sijui ni umateka gani uliye ndani ya katika maisha yako. Unaweza kuwa umeokoka lakini umeteka, umekushika. Umefungwa na madhabahu ya kwenu, umefungwa na tabia za kale, umefungwa na shida, umefungwa na magonjwa. Nakwambia siku ya leo, ukiamini na hii neno ambayo nimekuja nayo iko Isaya 61, itakuwa kwako, utafunguliwa, utawekwa huru siku ya leo. Ni neno la Mungu tu iko na uwezo wa kufungua mtu. Ni neno la Mungu tu ina uwezo wa kukuweka huru. Maana Yesu alisoma wakati huo kitabu, na leo Yesu, na kutoka hapo Yesu alikuja akasulubiwa msalabani. Alikuwa ananenea yeye alikuja duniani kufanya nini.
Na kwa hivyo unaweza kuwa umefinyiliwa na maisha, unaweza kuwa ujielewi, unaweza kuwa uko na shida zako ambao hakuna wa kukusaidia. Kwa hivyo nimekuja siku ya leo nikuambie Yesu ako akufungue wewe, ako akusaidie wewe. So tukiangalia tena katika maandiko, Isaya 59:1 and 2 inasema hivi, nikwambie kitu. Tazama, tazama mkono wa Bwana haukufunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si nzito hata lisiweze kusikia. Kusikia nini? Maombi yako, kilio chako. Namba 2 inasema, lakini maovu yenu yamewafarakanisha nyinyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone hata hataki kusikia. Dhambi ndio inaweza kufanya Yesu asikufungue wewe, mtu wa Mungu. Sijui ni utumwa gani uliye ndani, sijui ni wapi uko, sijui ni nini na kusumbua. Na nikwambie, kazi ya Yesu alikuja kufungua mateka wawe huru, watangaziwe habari njema. Maana 61 hiyo ndio inasema, nisome kwa Kiswahili tena. Roho wa Bwana Mungu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubirie wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Mstari wa pili, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Wewe ndio unalia, maybe unalia juu ya shida zako, maybe unalia kwa sababu ya kitu kimekufinyilia. Katika ujumbe ule mwingine niliongea kuhusu Lazarus, na leo nimekuja kuongea kuhusu anointing. Kwa hivyo sijui ni nini, nikwambie Bwana Mungu yu juu ya maisha yangu mimi, amenitia mafuta niwe na suluhisho katika maisha yako. Ni neno la Mungu, si neno langu. Neno nilipewa ni umbiri. Yuko juu yangu, amenipaka mafuta nikuumbilie wewe habari njema ya Yesu Kristo. Nikwambie hivi, ukiamini pamoja nami, hizo vifungo zitakatika. Ukiamini pamoja nami, hayo madhabahu yanakusumbua itaanguka. Ukiamini na mimi, hizo laana zimekufunga na umeokoka zitaanguka. Naweza kuwa umeokoka, lakini vifungo zimekufunga. Umeombea vitu miaka mingi. Uniwaambie kitu, madhabahu ni kitu kibaya sana. Madhabahu ni kitu kibaya sana. Na ndio nimekuambia, nimekuja kwako, Roho wa Yesu yu juu yangu, amenitia mafuta na sibahatishi mimi, sibahatishi. Mungu akikwambia amekupea kitu, amekupea. Amenipaka mafuta kwa ajili ya nyinyi, wewe ambaye utanitazama, wewe ambaye unanitazama. Nikwambie hivi, wacha kukaa kwa vifungo. Imagine wewe umeokoka, na ukiwa umeokoka hivyo, kuna vitu unaona za kwenu zinakufuata.
Hizo ndizo vifungo Yesu aliongelelea na ndizo naongea leo. Unakuta kwenu watu hawakusoma, watoto wako umeanza kusomesha hawasomi. Hiyo inamaanisha nini? Madhabahu ya kwenu inakufuata wewe. Unajikuta babako alikuwa ameoa mamako na akaoa hata mke wa pili ama akaweka mwingine. Wewe ambao umeokoka mwanaume, unajikuta hizo tabia ndio hizo hizo tu unazisikia ndani yako. Hayo ni madhabahu. Na ukikasirika unasema unakasirika kama babako. Wewe msichana ama mama, unakuta kwenu wazazi hawakukaa na amani, mama alikuwa anavurugana, wewe uko kwa ndoa yako imevurugana, hata zingine zimeharibika. Kwa sababu gani? Madhabahu. Misingi ni kitu kibaya sana, na kabla hujachukua hatua ya maisha kufanya kitu, ebu angalia maisha ya kwako, ya kwenu kule umetoka. Jiulize, mama na baba walitoboa ndoa, ukute ilikuwa na shida, hata yako itakuwa na shida. Usiniambie ati nini, hiyo ni madhabahu, na isipovunjwa hata kama unawaka moto, madhabahu haina mchezo. Ni kitu kiko ndani ya damu, na wanafuatanga damu ya kwenu, na wanakuja na wanakutoa katika ndoa. Unaanza kuwa ulikuwa dada mzuri umesimama, umeanza kusikia hii sitaki hapa kwangu. Ulikuwa kijana mzuri umesimama, unaanza kusikia hii ni kama sitaki hii kitu. Kwa sababu gani? Ni madhabahu na hukuvunjiwa madhabahu. Na hata kama unahubiri mtumishi wa Mungu, nikwambie kitu, ikiwa hujaivunja madhabahu, madhabahu yatakufuata. Ni kitu kilitolewa sadaka. Nikwambie, nikulinganishie madhabahu na nini? Hebu kumbuka, na nikwambie turudi nyuma. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, alisulubiwa Kalvari, akamwaga damu. Imagine hiyo madhabahu Yesu alitujengea ya msalabani kuokoka, hata leo inaokoa mtu. Ni kitu kilifanyika na kikawa na kiko. Yesu atarudi Kalvari tena. Nataka kuonyesha uzito wa madhabahu. Yesu aliangikwa msalabani na ikawa, na ukiamini tu tunaamini, but nayo madhabahu still iko. Madhabahu ni kitu kibaya sana. Madhabahu inaangusha mtu wa Mungu, unamkuta ameangushwa na usherati. Madhabahu inaangusha mtu wa Mungu, unamkuta anasema ataka kuoa mke wa pili ama kuolewa. Mtu anatoka kwa ndoa akaolewe. Vitu nyingi zinaendelea katika maisha watu wa Mungu ama watu wameokoka ni madhabahu. Hebu ni kuchallenge nikwambie, enda ukae chini, angalia maisha ya kwenu, angalia maisha ya babako na mamako. Uwe umeokoka uwe njama, umalizane na hizo takataka, maana usimalizana na madhabahu, madhabahu yatakuangusha chini. Lakini leo nina habari njema ya Yesu Kristo. Kwanza ukubali kuna madhabahu, na nimekuja na anointing ya kukufunjia madhabahu, maana yangu imeanguka na nikukumbuka na angushanga. Na nikwambie, si kila mtu anaweza kuvunja madhabahu. Nataka uangalie hiyo kitu. Hizi vitu zinaridhiana. Nikwambie kitu, ukiwa umetoka katika ukoo wa kwenu, nyanyako alikuwa mganga. Nyanyako alikuwa mganga. Unjue hata uganga iko kwenu. Ani lazima madhabahu ya uganga ivunjwe. Ikiwa nyanyako alikuwa mchawi ama babu, hiyo uchawi iko kwenu. Lazima hizo madhabahu zikubaliwe na mtu aseme nimevunja. Uende kwa mtu wa Mungu uvunjiwe hiyo madhabahu ya uchawi na uganga. La sivyo yatakuingia. Utakuta ukiongea vitu ukinafanya zinafanyika, na wewe nasema ni Mungu, kumbe ni ile uganga haikuvunjwa. Kwa hivyo niwaambie kitu, angalia ni nini kwenu inakusumbua. Angalia shida ulio nayo ilitoka wapi. Hiyo ndoa yako inasukashuka, shida ilitoka wapi? Mimi nilisumbuliwa na madhabahu ya kwetu kwa ndoa. Mama na baba hawakuwa wanaelewana na kulikuwa na shida kubwa. Ninakaa kwa ndoa nasikia hapana. Mungu akaniambia nivunje madhabahu ya mama na babangu waliyeshindwa na ndoa, ili niwe kwa ndoa, ili wanangu wawe na baadaye waolewe. Na nikavunja.
Na nikakatana na chochote kinaitanishwa na wao. Nikakatana na mipango yao. Nikakatana na tabia zao. Wewe umeokoka na unasema unaongeanga kama babako, unaongeanga kama mamako. Nikuulize swali, wao walikuwa wameokoka ili utamani hivyo? Tujichunguze watu wa Mungu. Na ndio maana nimekuambia hizo ni zile vifungo Yesu aliongelea katika Isaya 61. Kufungua mateka. Mateka si mtu yule hajaokoka. Umeokoka na umefungwa tu. Usiassume vitu. Jua ni nini madhabahu ya kwenu. Na ndio leo nimekuja. Kiwa mama kusimamisha ndoa, ole wako msichana. Ndoa itasimama kwako. Usipokubali useme nimekatana na madhabahu, si kukatana tu na mdomo. Tafute mtu wa Mungu mwambie kwetu mama hakusimamia ndoa, baba hakusimamia ndoa, ndoa ndio nataka. Wanakaa hebu niwaambie, na niwaambie tu kwa heshima kubwa sana. Maisha ambayo yanasumbua watu wa Mungu yanatokana na kwao tu. Kuna madhabahu ya nyumbani kwenu na kuna madhabahu yako wewe mwenyewe ulijijengea. Aidha ukiwa msichana ulienda ukatoa mimba ukajijengea madhabahu ya kuua. Madhabahu ni nyingi sana. Aidha ni kijana uweka maangano na mwanamke kamwambia utamuoa huku muoa. Saa hii wewe ni ndugu, unasikia uko kwa ndoa na unasikia uko na amani. Ni hiyo madhabahu ulijijengea wewe mwenyewe. Na ni lazima ianguke kwa jina la Yesu Kristo. Hii mdomo inaongea vitu nyingi sana. Na ndio nimekuambia Roho wa Bwana yuko juu yangu. Amenipaka mafuta. Na ninaongea nikiwa siogopi. Ni yeye aliniambia amenipaka mafuta. Na akanipa hiyo mstari. Mateka na watangazia habari njema ya kufunguliwa kwenu. Mtu ambaye hajakubali amefungwa hawezi funguliwa. Kwanza ukubali umefungwa. Yaani kuna vitu saa hii nasikia na watu zinanishangaza, najua huyu ni madhabahu inamsumbua. Unaweza kujikaza sana. But madhabahu ya kwenu ikiamua kunena, yatanena na yataingia. Maana ni kwa nini inanena? Damu ile ya kwenu imetokana huko, ndiyo inakufuata wewe. Na ndio watu wa Mungu tuamke, watu tumeokoka tuamke, na wale hamjaokoka mjue kuna maisha ndani ya Yesu ambayo yako na uzuri mwingi. Mwanzo mwanzo utaona uzuri, utapatwa na challenge nyingi, utapitia mambo magumu, lakini ukivumilia tu utaona mkono wa Mungu juu ya maisha yako. Maana hata mtu akienda shule, mtoto mara ya kwanza akienda shule, lazima ang'ang'ane mpaka ajue kusoma. Naye hata hivyo, hata ufalme wa Mungu uko hivyo. Huwezi ingia leo kesho upewe kile unataka. Haiwezekani. Kwa hivyo Roho wa Bwana yu juu yangu akufungue wewe ambao unasumbuliwa na madhabahu, ambaye wewe unasumbuliwa na mashida za kwenu. Niko hapa kwa sababu yako, na nikwambie kwanza ni kutubu dhambi na makosa. Kuna madhambi zilitendwa na wazazi waliotuzaa. Kuna madhambi nyingi zilitendwa na wazazi waliotuzaa. Wengi wakaua, wakatesa, wakanyang'anya. Na ndio maandiko inasemanga, huwa inasema italipishwa mpaka kizazi cha nne. Nijiulize, kizazi cha nne nani atakuwa? Kimalizo cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Sio huyo mtu ameisha kabisa. Kwa hivyo siku ya leo, Yesu Kristo ako na uwezo juu ya anga yako ukimruhusu. Yesu Kristo ako na uwezo wa kuingia ndani yako kupitia anointing hii. Na alisoma hiyo kitu zamani sana, na akafa msalabani, akafuka, akatuokoa. Na hiyo anointing akaiacha juu ya watu wake ambao ni sisi watumishi wa Mungu. Kwa hivyo wewe ambao unanitazama, angalia ni nini nakusumbua.
Na kutoka hapo uamini pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, mwana wa Mungu, nisamehe dhambi zangu na makosa yangu. Mimi ni mwenye dhambi. Natambua ya kwamba Yesu ulisulubishwa Kalvari kwa ajili yangu, ukateswa, ukauawa, ukakufa, siku ya tatu ukafufuka kutoka kwa wafu. Nimekupokea leo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nisamehe Bwana. Niondoe katika misingi ya wazazi wangu. Niondoe katika misingi ya kuzimu. Niondoe katika misingi ya madhabahu yaliyojengwa na babuze na babu wa mababu na wazazi wangu. Kuanzia leo nataka kuwa tu na madhabahu moja ambao ni yako Yesu Kristo ya kukuabudu. Niondolee dhambi zote ambao wazazi wangu walitenda. Niondolee zote ambao mimi mwenyewe nilitenda. Madhabahu niliyojijengea ama niliyojengewa na yakataa kwa jina la Yesu Kristo. Na kuanzia leo Yesu, ingia ndani yangu, okoa roho yangu. Niondoe katika shida, niondoe kwa mateso. Yesu nisaidie. Na ninaomba hayo machache katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nimeomba na kuamini. Amen. Naenda kuomba na wewe. Chochote kinakusumbua katika anga yako, na ukumbuke dhambi ndio hufanya mtu Mungu asisikie maombi yetu. Wachana na dhambi, na ukijikuta tu umeingia kwa dhambi, piga magoti, bia Yesu mwana wa Mungu nisamehe. Sijasema dhambi zitendwe, ongopa dhambi. Dhambi ni mbaya, inapunguza maisha, inapunguza miaka ya mtu. The more unatenda, vile unaendelea kutenda dhambi, ndio miaka ikiwa ilikuwa 90 inateremshwa kabisa, day after day. Ukiendelea kukaa katika utakatifu wa Yesu, unaongezewa miaka ya miti. Miaka yetu ni miaka ya miti. Kuna miti iko na miaka nyingi sana, na hiyo ni ahadi ya Bwana kwa watu wake. Kwa hivyo nataka niombe na wewe ambao umenitazama, uangalie kwenu. Nimekwambia mambo ya madhabahu, nimekwambia nimekuja na Isaya 61. Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kutangazia uhuru mateka waliotekwa na kutangaza mwaka wa Bwana. Mwaka wa Bwana wa kufanya nini? Wa kufungua watu na kuwaweka huru. Kwa hivyo naenda kuomba saa hii na wewe, tuombe pamoja na wewe na tuamini. Na ukiamini, nguvu za Mungu zitakushukia na maisha yako hayatakuwa ya kawaida tena. In Jesus name. Tuombe na tuamini. Baba, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni mfalme. Kuna Mungu mwingine kama wewe, kuna ukuu kama wako, hakuna nguvu kama zako. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, wewe ni mfalme. Siku ya leo Bwana, nimenena na watu wako. Isaya 61:1-2. Bwana, maandiko inasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, ninapitia katika anga ya watu wako, ninavunja kila madhabahu, ninavunja kila minyororo, ninavungua kila mateka waliofungwa na shetani katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Navunja maangano, navunja madhabahu ya kwao, navunja madhabahu ya wazazi, navunja madhabahu aliyejitengenezea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Naachilia moto, nabomoa madhabahu ya kwanza, nabomoa mara ya pili, nabomoa mara ya tatu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na kuanzia leo Roho wa Bwana uingie ndani yao. Huyo alikuwa amefungwa ili asiendelee, maisha yakaendelee kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Hiyo ndoa inasumbuliwa na madhabahu, inairejesha katika misingi yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na achilia moto wa Mungu, na watangazia mwanzo mpya, na watangazia nguvu mpya, na watangazia uponyaji kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Yeyote ataona video hii akafunguliwe maroho, mapepo, mashetani, hamuna Uwezo juu ya watu wa Mungu na waweka huru kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyesulubiwa akalipia gharama ya msalaba katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Na kuanzia leo na watoa katika hiyo madhabahu, na watoa katika misingi ya watu wa kwenu, na ukiamini hii ni yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Nasambaratisha hizo mandoto zenu baya, nasambaratisha hiyo roho ya kurudisha nyumbani, hiyo roho inaharibu ndoa yako, hiyo roho inaharibu kazi yako, hiyo roho inaharibu wokovu yako, hiyo roho inakurudisha nyuma, na ivunja katika jina la Yesu Kristo. Na achilia moto wa Mungu, na achilia moto wa Mungu, na achilia moto wa Mungu. Nguvu za giza mteketee, nguvu za uchawi mteketee, nguvu za uganga mteketee, Illuminati teketea, devil worshiper teketea juu ya anga za watu wa Mungu, na ninawafungua, ninawaweka huru kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyosulubiwa msalabani akalipa gharama juu yenu. Nimewafungua kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Uko huru, uko huru in Jesus mighty name. Na watu wa Mungu waseme amen. Asante Bwana kwa wakati huu, pokea sifa na utukufu. Asante kwa wakati huu mwema Bwana. Asante kwa yale yote umetenda. Pokea sifa na utukufu. Hii video mahali popote itaenda, watu wafunguliwe na wawe huru. Na kuanzia leo hiyo anointing inatuma kwako wewe utakaotazama hii video, kombolewe, uwekwe huru kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nimeomba na kuamini. Na watu wa Mungu waseme amen, amen, amen. Tukutane katika video ingine, na Mungu wa mbinguni awabariki, na Mungu wa mbinguni awatende mema. Na ni kwa Yesu Kristo nimewabariki. Amen. Na tuachane na dhambi ili maombi yetu yasisuiliwe. Tuachane na dhambi, maombi yetu yasisuiliwe. Shalom, shalom. Mungu awabariki na watende mema.